Jamani, breaking news, watu wangu. Mnakumbuka hii story, the scandal yenye ili happen Saudi Arabia ya Wakenya wawili? Mmoja alikuwa anaitwa Saumu na mwingine alikuwa anaitwa Mo. Hao wasichana wawili, kwa wenye hamkumbuki, waliuana. Saumu aliua Mo kwa barabara, yani mchana kweupe, mchana. And let me tell you guys, hii scandal yani ilikuwa very very painful, it was very very sad cause pale kulikuwa na Wakenya wenye walikuwa wanachukua video, wanawachukua video wakipigana kwa barabara. Huu Saumu alikuwa anashika Mo, anamchapisha kichwa kwa rami, anamchapisha kichwa kwa rami. But hawa kulikuwa na Wakenya, kwanza kulikuwa na wasichana wenye walikuwa naongea Kikuyu, Wakikuyu walikuwa naongea pale, ha? Wakisema achana, achana na yeye, ha? Wanapigania Kairetu, walikuwa wanapigania Kairetu. Na acheni niwaambie, hao wasichana wawili walikuwa ma LGBTQ, walikuwa ma lesbian, Walikuwa wasichana wenye wanajifanya wanaume, walikuwa wanafaitia msichana anaitwa Kairetu. So hii scandal ili happen mpaka sasa huyu Saumu akaua Mo. So video zikarekodiwa, cause hizo video guys mpaka saizi niko nazo. Watu wenye mnanifuatanga kule tunaekanga video chafu, siwezi sema hiyo nini jina hapa, but si mnajua huko tunaekanga video chafu. Hizo video ziko huko hadi saizi, mkitaka kuziona mtaziona. Na maybe kwa mtu mwenye maybe angetaka kuziona na hajui nasema wapi, unaweza chukua namba yangu pale kwa description, uni text WhatsApp, alafu nitakutumia, nitakuelekeza mahali utaenda kuziona. So hizo video zilichukuliwa na Wakikuyu na pia ma Nigerians. Huyu msichana akichapisha, Saumu akichapisha Mo kwa rami, na huu msichana mwenye sasa mwenye alikuja, mwenye alifika hapo wa kwanza, hata hao wasichana wenye walikuwa kwa hostel hawakutoka. Mwenye alifika wa kwanza alikuwa Mwarabu. Mwarabu venye aliona hao wanachapishana akatoka haraka kwa gari, akaenda hapo vyenye sasa alijaribu kukemea Saumu aache kumchapisha, akashika kichwa hivi. Naye Saumu venye aliona hivyo alichapisha Mo kama mara tatu hivi kwa nini, kwa rami chini kichwa. Unajua alikuwa na dread, so alikuwa anamchapisha hivi na dreads zake. Alimchapisha mara tatu akaachana na yeye na akarudi sasa akaenda kuingia na kwa hostel. So Mo alikufa na akachukuliwa akapelekwa morgue na Wakenya wakachanga na mwili ya Mo ikarudishwa Kenya na akazikwa. Yani hiyo ikakuwa imerudi nyuma. So Saumu na yeye alishikangwa akapelekwa ndani, na mimi nikakuja hapa nikawaelezea vizuri, nikawaambia kuwa sheria ya Saudi Arabia, ukiua mtu na wewe unafaa kuuliwa. Yaani vyenye umemuua, ukiua mtu na wewe unafanyiwa tu hivyo, especially familia ya mwenye umeua wakiulizwa kama maybe watakusamehea ama hawatakusamehea, it's up to them. Wakisema uuliwe, unauliwa. So nilikuja hapa nikawaambia Saumu atanyongwa kama familia ya Mo haitamsamehea. So kuna watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza Saumu alinyongwa, Saumu alinyongwa. Guys, now the breaking news ni ati Saumu ashanyongwa. The breaking news, ashanyongwa na mwili yake ikasafirishwa Kenya. Guys, na venye ilisafirishwa Kenya, unajua familia yake, familia ya Saumu si watu wa mtandao sana, so hawakufanya nini, yani watu wengi hawakujua. Saizi ndio tunakuja kuambiwa, hey, mnajua mwili ya Saumu imefika nyumbani. Guys, it's so sad, it's so sad. Huh? Hasira watu wangu, acheni niwaambie, kwa hii dunia kama hakuna kitu mbaya kama hasira. Unasikia hawa wasichana wawili walikuwa ma LGBT, sijui kama niwaita ma LGBTQ, sijui niwaita ma lesbian, but hawa ni wasichana wenye walikuwa wanajifanya wanaume, walikuwa wanavaa kama wanaume, eh? Kutembea walikuwa wanatembea kama wanaume. Walikuwa wanafaitia msichana anaitwa Kairetu, na huyu msichana anaitwa Kairetu pia yeye alishikangwa after hiyo siku yenye Yenye waliuana, Saumu sasa akakuja akashikwa, na sasa baadaye, like one month ago ndio sasa wakakuja tu the same same place wakashika huyo msichana alikuwa anaitwa Kairetu. Na acheni niwaambie, hawa watu hata hawana akili, hata hawakuhama. Like sasa useme umefanya kitu mbaya ama kitu mbaya imefanyika mahali unakaa, at least cause unajua watu wengi hata wanatokanga juu ya memories, yani hata huwezi taka kukaa pale ukumbuke zile memories, ukuwe unaona tu hiyo place unakumbuka. Hawakutoka. So Kairetu alikuja pia na yeye akashikwa na akapelekwa ndani. So for now sijui mambo ya Kairetu, but let me tell you guys, saa hizi news zenye zinanifikia ni kuwa Saumu alinyongwa na mwili yake imefika nyumbani, na yani imekuwa kisirisiri, imekuwa kisirisiri cause familia yake, yani achani niwaambie, it's painful. Hata wewe kama ni wewe na ni mtoto wako, huwezi taka kushinda ukitangaza kulienda aje kuka happen. Unachukua tu mtoto wako unazika. Na acheni niwaambie, hasira ni hasara. Sasa hao waliuana nini for sure? Waliuana nini? Na acheni niwaambie, hii kitu ya wasichana kutoka Kenya, yani wewe unatoka Kenya ukiwa mamako anakujua wewe ni msichana, familia yako inakujua wewe ni msichana, but ukifika huku Arabuni unageuka, unakuwa unajifanya wewe ni mwanaume. It's very very sad. Tunaelekea wapi jamani? Tunaelekea wapi? Mi unajiulizanga mambo mingi. Kwani Mungu akiumba mwanamke na mwanaume hakuwa anajua alikuwa anafanya nini for sure? Ha? By the way, I'm sorry but hii ni mimi tu, muache tu niongee. Watu wenye mnakujanga kuniambia sijui wewe unaongea hata serikali inakubalisha. Ukweli inakubalisha, I know that inakubalisha. But Mungu mwenyewe akiumba mwanamke na mwanaume aliumba kwa nini? Si angeumba tu wanaume tu pekee ama wanawake tu pekee, ikae tu hivyo. Unaona? Alafu wewe mwenyewe unajijua tu vizuri. Mimi Lucy najijua mimi ni mwanamke, niko na matiti. Alafu nakuja pale na naanza kujifanya ati mimi ni mwanaume, na kwanza na change voice. Manze jo, najifanya mimi ni mwanaume, mimi ndio kusema. Acheni niwaambie, hata Mungu, kiboko ya Mungu, especially watu wenye mnajifanyanga ati nyinyi we ni mwanaume, mwanamke na unajifanya mwanaume. Kuna wale sijui nasikianga ati jeans zao zinakubalisha sijui jeans and whatever, but we kama ni mwanamke, mbona ubadilishe ukuwe mwanaume? Ha? Uko na watoto umezaa, umeacha watoto Kenya. The pain thing, yani ati uko na watoto but ukifika huku Arabuni unatafuta sasa wasichana na we ni mwanamke. We unakuwa sasa we ndio mwanaume, we ndio una, yani it's very very sad. Sijui tunaelekea wapi, sijui dunia inaenda wapi. It's pain, it's painful, it's painful. Wasichana wawili wakifaitia mwanamke mwenzao. Yani hey, jamani, jamani, acheni niwaambie, hakuna kitu baya kwa hii dunia kama hasira. Sometimes nasemanga, unaona ukikasirika, toka mahali hapo, toka, ama huo mtu wenye amekukasirisha, hebu muondokee. Ai, heri tu, by the way, hata ukiondoka ndio unakuwa tu unafikiria, ai, na ningefanya kitu mbaya, Na si, yani hata kitu yenye ilikuwa inafanya ureact ni kitu tu dogo, ha? Una react juu ya kitu dogo. Why react? Alafu pale baadaye unakuja yani unafikiria unasema, ai, na nimereact. Hiyo kitu kweli ni kitu dogo sana, imefanya ni react hivyo. Unaona? Ni ujinga. Mimi hata nawaambianga kama maybe wewe umeoleka, umekosana na bwanako, instead ya kumfanyia unyama kama huo umuue, toka na utaenda huko nje utafatana na watu wengine wazuri sana kumuriko. Utapata na watu, na mwanaume mwenye atakupenda, utapata na mwanamke mwenye atakupenda zaidi, atakutuza vizuri, utakaa na yeye vizuri. Unaona? So achani niwaambie, ukikasirika tafadhali just walk away. Ondokea tu mwenye amekukasirisha. Enda hapo ujifikirie. Usikubali hasira zikuongoze. Because the moment hasira zinakuongoza, we ukuangi ukijijua, unafanya tu kitu. Baadaye ndio unakuja kurealize, ai, ile time uko jail, ile time ushafungwa, ndio unakuja sasa kurealize, ai, Watu wengine mpaka unasikia watu, mtu anakasirika anaua mamake, mtu anakasirika anaua babake. Unafikiria hiyo kitu haitaisha mtu kwa akili? Na hata ukiua mtu ukae kwa hii dunia, hiyo kitu haitawahi kutoka kwa akili. Hiyo damu itakuwa inakupush tu kila wakati. By the way, mimi nimesikia watu wengi, ukiua mtu, like umeua mtu, una hiyo kitu inakupush tena, hiyo anga inakupush tena, unaua mwingine, inakupush tena, unaua mwingine. Mara ya mwisho wewe mwenyewe utakuja hata ujiue. Ukisha kama umejichukia sana. So ukikasirika, tafadhalini, it's good to walk away. Wasichana wenye tunafanya kazi huku Gulf or wenye wanafanya kazi huku Gulf, tafadhali. Fanya kitu, raha ni poa sana, kukula raha ni vizuri sana. But just know, siku zinaenda, unazeeka na Mungu tena anakasirika na wewe. Unakuja huku na spend pesa zako. Au wasichana kwanza nilikuwa nasikia hata familia zao hawako wanasaidia. Kazi yao tu ni kununua manguo, kukula na kukunywa na kufanya hiyo ujinga yao. Hakuna kitu kingine walikuwa wanafanya. Of which it's very very sad. Mzazi amekaa pale nyumbani, analia usiku na mchana. Msichana kama huyu akifanya vitendo kama hizo. Mbona mzazi asirie vitu kama hizi zi happen? Ati mtu anachapisha mwingine na ni msichana. Anamchapisha kama mwanaume. Unajua watu wanajifanyanga wanaume na I think nayo hiyo spirit inawaingia kabisa. Kwa sababu msichana venye alikuwa na act pale, kwanza alikuwa amevaa sleeveless hapa na kakinyasa. Alikuwa anamchapisha, yani hata unaweza fikiria ni mwanaume. Hey, hata hii nguvu yenye alikuwa nayo ni kama ya shetani, nakwambia alikuwa anamchapisha hivi kwa rami. Imagine mtu anakuchapisha kichwa kwa rami mpaka anakuua. Ha? Huyo ni mtu mwenye ako na nguvu gani? Kilio cha wazazi nyumbani kinafanya vitu kama hizo zipatikane. Huyu mwanamke ametoka Kenya amekuja huku, kazi yao ni raha raha tu. Hiyo siku by the way, hao wasichana walikuwa wametoka kitu inaitwa istraha. Istraha ni mahali wanaendanga party, ni kupati yani. Kukula na kukunywa na kufurahia na kucheza, na kukatiana venye unasikia, na ni wanawake kwa wanawake. So it's kinda sad, it's kinda shit. Huh? So niambie familia ya Saumu ilipelekewa maiti, mtoto wao wamenyongwa wakamzika. Mo na yeye alifika Kenya, unaona, aliuliwa na Saumu. So it's very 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 sad. So guys, acheni niachie hapo, and I hope hii story yote tumejifunza kitu, and oh God, it's sad, it's sad. Kindly subscribe, share my videos, like and comment. Nawapenda sana.